Okay bwana, kumekuwa na maswali mengi sana kwa wadau wa michezo nchini Tanzania kote, karibia wapenzi wa soka NBC Premier League na makombe yote ya TFF. Hoja kubwa ni kwa nini fullback wa Dar es Salaam Young African Yanga Israel Patrick Mwenda hakuonekanika kwenye paredi la Yanga wala siku ya Yanga ambao walikabidhiwa ubingwa katika mechi ya mwisho iliyopigwa pale katika demba la Meja General Isamuhyo pale Mbweni katika mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambako Yanga walikabidhiwa kombe la NBC kwa shamla shamla kubwa sana, au sio bwana? Watu wote tunafahamu kwamba kombe lililetwa bwana kwa helikopta mpaka Meja General Isamuhyo. Sasa story ambayo imeendelea kutrend tangu dabi ya Simba na Yanga iliyomalizika kwa kuisha kwa magoli 2-2, wenyewe wanasema comeback ya kibabe pale katika dimba la Meja General Isamuhyo, au sio bwana eh? Kulikuwa na shutuma kwamba Israel Patrick Mwenda anashutumiwa kwamba ile mechi ameuza. Haya mambo si mageni kunako ligi kuu yetu wala mpira wetu wa Tanzania. Haya mambo pia yameshawakuta wengi wakiwemo wakina Aishi Salum Manula. Sasa leo nataka nitoe kidogo somo, au sio bwana, kwa baadhi ya viongozi wa mpira wa miguu Tanzania wanaweza kawa wanachangia kuwa vipaji vya wachezaji wao. Kwa nini? Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance bora sana kunako ligi kuu ya Tanzania bara ni pamoja na Israel Patrick Mwenda. Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu wa 25-26 wamebadilisha zaidi ya makocha watatu kwa nyakati tofauti tofauti, wakianzia kule kwa Amolini, au sio bwana, kwa Romain Folz, au sio bwana, au makocha wote walikuwa wakiendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda, au sio bwana. Amecheza kwa kiwango bora kipindi Yao Atwasi alikuwa katika majeraha, amesaidia Yanga kushinda mechi nyingi na kucheza kwa kiwango bora sana. Haiwezekaniki mchezaji akaja kuhukumiwa kwa mechi moja ambayo haina ushahidi. Hivi just imagine Israel Patrick Mwenda ameitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa machozi, jasho na damu, alafu kwa sababu mechi ya Simba na Yanga anaenda kushutumiwa, anaenda kuharibiwa karia yake yote. Alikuwa anatoka jasho kuisaidia klabu yake. Israel Patrick Mwenda hakuitwa hata kuvaa medali hata siku ya paredi, na hata viongozi wote wamemzimia simu Israel Patrick Mwenda. Na mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo zipo, Israel Patrick Mwenda anatafuta uraji sehemu nyingine. Tukio kama hili limewahi kumkuta Aishi Salum Manula wakati wa akiwa anachezea klabu ya Simba, kipindi Simba inaadhibiwa magoli 5-1 na Yanga. Aishi Salum Manula alishutumiwa kwamba ni duka. Tangu siku hiyo watu walikuwa ni heri adake Ali Katolo kuliko Tanzania One Aishi Salum Manula. Baadaye ameenda kurudi kunako klabu yake alikotokea Azam Football Club. Hii kwa nini? Wachezaji wetu na viongozi wetu kwa miaka mingi wamekuwa wakiwapa pressure sana wachezaji kunako kwenye michezo mikubwa hasa ya dabi ya Kariakoo. Yaani inakuwa ni mechi ambazo zinakuwa na mambo mengine nje ya uwanja ambayo si sawa kwa pressurize wachezaji. Israel Patrick Mwenda, na moment ambayo inadaiwa Israel Patrick Mwenda ni ile moment ambayo Clatous Chota Chama anaenda kupiga bao kwa acrobatic. Wanadai kwamba Israel Patrick Mwenda alitembea. Hebu turudie kuitazama hii clip ya Israel Patrick Mwenda. Ni kweli alitembea kipindi Chama anapiga acrobatic?
Wa Simba, Chama kwa Elie Mpanzu anaunyanyua Chama! Meja Jenerali Isamuhyo Ushuti.
Ukichunguza unaona ni mambo ya kuungaunga, na haya mambo sio mazuri kwa viongozi wetu. Mnaharibu baadhi ya karia za wachezaji wenu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Israel Patrick Mwenda hakuwepo hata kwenye paredi, hata kuvaa medali kwa kile alichokuwa amekipambania. Hii si sawa kwa football ya Tanzania. Naitwa Big Boy Joe, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel, make sure unagusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya Dar Town TV.